Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika dirisha dogo la usajili, ambapo sote tunafahamu dirisha dogo la usajili nchini Tanzania linakaribiwa kufunguliwa mwezi Disemba mwaka 2024, yani mwezi wa 12 mwaka 2024. Lakini klabu ya soka ya Simba sote tunafahamu kwa sasa ipo chini ya mtaalam kutokea Afrika Kusini Fadlu Davids, ambapo kocha huyu tayari ameshatoa mapendekezo wapi ambapo paweze kufanyiwa maboresho katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo ikumbukwe licha ya klabu ya soka ya Simba kupata ushindi katika mechi za ligi kuu ya NBC sambamba na kombe la shirikisho, lakini hesabu za kocha mkuu wa timu hiyo Fadlu Davids ziko kwenye dirisha dogo la usajili, na ameweza kuweka wazi kwamba mwezi Disemba lazima asajili wachezaji wapya watatu ambao mmoja tayari wameshamalizana naye na yupo Dar es Salaam. Hapa tukienda kumuongelea Elie Mpanzu. Simba inapiga hesabu nzito kuongeza nguvu eneo la beki wa katikati na kiungo mshambuliaji mmoja dirisha lijalo, ambapo wanahitajika na kocha Fadlu aliyetua hivi karibuni katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akikiongoza akitokea Raja Casablanca ya nchini Morocco. Kwa hiyo tunaona hesabu za Simba zipo katika kumtafuta beki mmoja wa katikati ambaye atakwenda kusaidiana na Che Malone Fondoh sambamba na Abdulrazak Hamza na mchezaji Chamou Karaboue. Bila kusahau Simba wapo katika mipango ya kumtafuta kiungo mshambuliaji ambaye atakuja kusaidiana na Jean Charles Ahoua kwa ajili ya kuboresha eneo la kiungo, mchezaji ambaye atakuwa akitengeneza pasi za magoli. Kwa hiyo tunaambiwa kitu kingine ni kwamba Simba inaendelea na msako wa mshambuliaji gani wamchukue ndani ya siku chache zilizosalia kabla ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, huku wakiwa tayari wamemalizana na winga fundi mwenye kasi kama The Flash Elie Mpanzu. Chanzo cha kuaminika ndani ya Simba kinasema hivi: eneo la ushambuliaji limekosa kiungo anayeweza kusambaza pasi ambazo zinaweza kuwa na madhara kwa wapinzani na faida kwa wachezaji wa mwisho. Hilo amelisisitiza sana, kilisema chanzo hiko, na kuongeza kwa kusema hivi: ni mapema sana kuzungumza masuala ya usajili, lakini kocha licha ya kwamba anajenga kikosi hajaridhishwa na maeneo hayo matatu, ambapo eneo moja tayari limefanyiwa kazi kwa kuongezwa Elie Mpanzu. Kwa hiyo tunaona mapendekezo ya kocha ni kuletewa winga mmoja mshambuliaji ambaye atakuwa ni hatari, bila kusahau mapendekezo ya kocha mtaalam Fadlu Davids ni kuletewa beki mmoja wa katikati ambaye atakuwa kama Che Malone Fondoh na Abdulrazak Hamza, bila kusahau mapendekezo mengine ni kuletewa winga mshambuliaji, na tayari Simba wamemshapata Mpanzu. Kwa hiyo Simba kwa sasa katika dirisha dogo la usajili watakwenda kufanya maboresho katika maeneo mawili, yaani eneo la kiungo mshambuliaji na eneo la beki wa katikati. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imeweza kuripotiwa na moja ya chanzo kutokea katika klabu ya soka ya Simba. Nini maoni, nini mtazamo? Je, Simba ni wapi waboreshe kuelekea katika dirisha dogo la usajili? Kwa hiyo toa maoni katika comment, na kama unaona kuna sehemu panavuja ili Simba waweze kupafanyia maboresho. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea channel yetu, tunakusihi tu ubonyeze neno subscribe ili kuungana na familia zako ambao wamechagua channel yetu na kuweza kupokea matukio moto moto na matukio exclusive kama haya ambayo tumeweza kusogezea. Tunakuomba ufanye hivyo, ubonyeze neno subscribe na itatokea alama nyekundu, ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa na matukio moto moto kama haya ambayo tumekusogezea mezani siku ya leo.